Watu hawa wameyakimbia makazi yao na kulazimika kupiga kambi kando kando za barabara katika mtaa wa Carrefour mjini Port-au-Prince nchini Haiti. Ni kufuatia machafuko ambayo yanazidi kuongezeka yanayofanywa na magenge ya uhalifu. Walichukua tu akali ya vitu walivyoweza kubeba, wakaondoka kwa pikipiki au kwa miguu wakitafuta usalama katika mji huo unaokumbwa na ghasia.
E pa ni Ti Lapli ni Bougòy ki mete.
Si viongozi wa magenge waliotufukuza makwetu, ni serikali ya Haiti iliyonifukuza kwangu, na ni nchi ya Haiti iliyowaua wote waliopoteza maisha yao, kwa sababu ni serikali imehalalisha hicho kinachoitwa machafuko. Inashuhudia genge la Grand Ravine ikichukua udhibiti wa mitaa na haifanyi chochote.
Di anyen, c'est que l'État complice.
Mtaa wa Carrefour Feuilles umekuwa ukilengwa na genge la Grand Ravine katika juhudi zao kutaka kutanua udhibiti wao wa eneo kubwa la mji wa Port-au-Prince. Kulingana na Umoja Mataifa, tayari magenge ya uhalifu yanadhibiti asilimia 80 ya mji huo mkuu. Zaidi ya raia 190,000 wa Haiti wamekimbia makwao tangu mwaka uliopita kwa sababu ya machafuko.
Nou pèdi polisye nou yo.
Tuliwapoteza polisi wetu waliokuwa wakitusaidia kupambana na magenge hatari.
Yo arive ap benyen nan san yo.
Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Human Rights Watch iliihimiza jamii ya kimataifa kuingilia kati kwa haraka ili kumaliza machafuko hayo ya magenge hatari nchini Haiti. Wito huo wa kiutu ulijiri mnamo wakati Haiti inasubiri jibu la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu ombi lake la kutumwa kwa vikosi vya kijeshi vya kimataifa nchini humo kutuliza machafuko hayo. Mapema mwezi huu, Marekani ilisema itawasilisha azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linaloidhinisha Kenya kuongoza kikosi cha polisi cha kimataifa kupambana na magenge nchini Haiti. Hata hivyo, ratiba ya azimio hilo haikutolewa.